We boys, acha nikwambie. Huh? Utaipata dem kama mimi. Manze, I was there for you.
Sijai date na mtu tukakaa more than a year.
Hey! Bwana wako ni mtu mmetoka naye mbali ama ni mtu amekuoa? Ni nini ulifanyia chali yako for vale? Si mfanya hata wanaume ati my money is my money but your money is our money. Mi naweza kusupport. Mi nishailipia mwanaume rent pia. Tulikuwa tunakulana. Kwani watu wanafanya nini? Yo, wagon wagon my people. Mko na mimi Shi kama kawa kama dawa. Karibu kwenye episode ingine ya Black and White Podcast, yeah? Leo ni ku finish kuma, ni vile sijui kudance ningewafanyia kufinish kumaliza.
No, by the way, unawa dance ya mafro mbanya kai kidogo niseme matako.
Yeah?
Ya mafro.
Ulikuwa useme na ushasema. Sasa juu umeshaongea kabla ni kuintroduce, nilikuwa nimeweka introduction nyingine mwenda, nilikuwa nataka kuku.
Mi sitaki unipe intro leo kwanza. Walinitengenezea intro.
Ehe.
Sijakushow?
Ehe.
Get ready, get ready, get ready.
Aha. Mhm.
So guys, niashi hapa ndani ya Black and White.
Hiyo ndo intro.
Another episode tukifanya ile kitu as usual.
Hiyo ndo intro alikutengenezea. Mi sitaki intro, mi niko on. By that guys, thanks for the massive support manze. Pale YouTube mnacheza kinyinyi, TikTok, Facebook, Instagram, muendelee na hiyo spirit. Napenda venye tulianza hii mwaka. Yeah?
Hii mwaka by the way tumeanza vizuri. Mmesema mtu uwe na mapenzi.
Blessings zake. Mimi nimeanza kunona, I thank God.
Hey, She ameanza kunona, ni mtu tu hana.
Nimerefuka kidogo. Lazima ungesema hivyo na Valentine ndio hiyo.
Si ndo wakuja wakuchukue.
Sitaki mtu.
Anataka, kutaka nayo anataka.
Mbona ni force?
Sijui unajua unataka.
Haya, nataka mtu.
Ehe, waambie. Open up.
Nataka mtu.
Tell them.
With that guys, tunaanza topic. Nataka kuuliza huyu mdem swali tu rahisi. Unaweza support chali yako ama bwana yako financially? Na usishinde ukiwika wika huku nje. Oh, unaona huyu mwanaume, hiyo nguo alikuwa amevaa, ni mimi nilimbuy. Unaona hiyo kiatu?
Naweza.
Unaweza support mwanaume financially? Kwa madem ni ngumu sana by the way.
Bwana kwanza kama ni bwana, lakini boyfriend, uongo.
Chali?
Hiyo na uongo.
Mbona? Na yeye ana spend pesa yake kwako?
Oh. Yeye anafaa. Come on, I'm just a girl.
Kwa hivyo nyinyi wale mademu wa ati my money is my money but your money is our money.
Kwani nakuangaje?
Wanaume na wahurumia huku nje man.
Kwani nakuangaje? My money is my money. Yako ni yetu. 'Cause huwezi niambia ati unakumbuka ule dem akitupia ile story ati analipia msee nyumba.
Of course, si ni chali yake.
Unalipia mtu nyumba, chakula, And then usiku, hey, kwa nyumba mimi nalipa.
Alafu usiku dem mwingine ndo anageuzwa hapo. Wewe unakuja unapika lunch unaenda, kuna mwenye anakuja kupika supper. Mnakuja in turns.
Ni venye tu hey, otherwise. Lakini naweza sawa. Lakini bwanangu, msee tumetoka naye mbali.
Yeah. Bwana wako ni mtu mmetoka naye mbali ama ni mtu amekuoa?
Tumetoka naye mbali 'cause juu the fact that amenioa, tumetoka mbali.
Mmetoka mbali.
Hiyo nao tunaweza kuwa tumetoka mbali.
Ujui watu hupatana 1 month na wanaoana, hiyo wametoka mbali.
Hiyo ni yenyu, hiyo ni yenyu, mimi siwezi.
Watu huwa wana date for 5 years lakini unapata umeolewa na mtu mmejuana few months ago.
The fact that niliitikia nioe means alikuwa tumetoka mbali, alikuwa anafanya kitu.
Mmetoka mbali.
Alikuwa anafanya kitu. So, and then kwanza niko na watoto wake.
Ai!
Naeza. Hey.
Sasa umezalia mtu ndo uta spend pesa.
Bwanangu, si umesikia venye nimesema? Bwanangu, mtu tumetoka naye mbali na nimezalia.
Mtu umetoka naye mbali. Mtu umezalia.
Juu kama tena sijakuzalia tena hapo, kuna kizungumkuti.
So niko na swali tu. So kama ni mtu mna date, let's say mmekuwa ukidate a guy for like a year, yeah? Ame lose job ama ako amefinyika tu kidogo tu, kidogo tu. Wanaume unajua tu wanakuanga tu ni kidogo tu, alafu anakwambia dili kivana.
Kidogo tu.
Hii dili kivana.
Wallahi tutaenda mbali.
Ya, mi
Wallahi tutaenda mbali. Na usikii mimi sitaki kuacha.
Manze umekaa na mimi time ya shida alafu nikuache, hapana.
Alafu nikuache sasa hata naanza aje?
So akifika hapo ako down financially nini nini, unaweza acha alale njaa juu si mtu wako. Juu hamjatoka naye mbali.
One thing ni for the first few months nitaangalia venye naweza msaidia one or two.
Yeah.
Lakini sasa hii ewe, unajua pia wewe utachoka. Mi for me nitachoka.
Me I think I'm different. Mi naweza kusupport. Mi nishailipia mwanaume rent pia. Nishaifeed mwanaume. Akaniambia nataka kuna yenye kwanza iliniuma. We boys, acha nikwambie. Huh?
Pata dem kama mimi. Manze, I was there for you. Man, mpaka
Naona huyu msichana ako single, kumbe mmemfanyia hizo mambo zote huku nje.
mi nilikupikia, kufua ndo sijaifua. Nikakubuyia food,
Lakini kitu najuanga, unaona mwanaume kwanza akishajua uko na do, sijui anakubebanga aje.
Yeah.
Msi hadi anaweza kuja kwako, tuseme umenunua kitu umeweka hapo, anakuja tu anachukua hata hakuulizi.
Hata it's not a match. Yeah. Yeah, because you're my girl. Yako ni yetu.
Buda. Buda. Hey. Utatoka nje.
It's not a matter of ati boy akijua uko na do. As long as umeonyesha mwanaume you can do it, mwanaume ana expect ufanye.
Na sasa si utafute basi mwenye anaweza kufanyia.
So kisha unaona madem kitu yukosea ni ushaonyesha huyu mwanaume unaweza mlipia rent. Mbona ifike place ushindwe kulipa hiyo rent? Umenionyesha unaweza nibaianga maluku, sijui unatembea hivi unapatana sijui na kiatu inakaaje. Then mbona ifike place ushindwe kubuy?
Unampelekea. Alafu msichana anakuja anachukua hiyo kiatu anaenda nayo. Msichana anaingia kwa hiyo nyumba anabeba hiyo sweta yenye nilinunua.
Ati nimebeba hoodie ya chali yangu.
Hey, alafu unamuuliza sweta yangu iko wapi? Ati kazini yangu alikuwa huku akabeba.
Kazini yako my ass.
Wanaume huku nje. Acha tu.
Okay.
Acha tu. Na maybe kazini yake hata ni chali yake mwingine. Inakuanga hivyo. Aya.
Run for your life, girls.
Kwanza hii tabia ati unaacha tu vitu, unaacha tu nguo kwa chali yako. Hey.
Hebu imagine umebuyia chali yako nguo, ati umebuy hoodie, umembuyia kiatu, alafu ukuje upatane naye na boys, alafu unapata boys wake mmoja amepiga ile luku yenye ulibuyia chali yako.
Sijui umeacha tu makeup. Ni kumark territory. Buda. Buda. Sasa unaweza do.
Ah, mi ni mwanze kunikula mkiwa wawili. Ah, mimi ni mkwe na dance. Jua kuna venye ndakunda kusort na unasotiana. Sawa, ni tusotiane sisi watatu juu bro.
Sasa hapo unadu.
Kai. Alafu sasa yeye hajui kama ni wewe ulibuy.
Akia nani?
Alafu anajua wewe ndo dem ya huyo boy, alafu ametuliza tu nyasha hapo.
Lakini si pia sisi wasichana tunakuanga hivyo.
Aje?
Mtu anakubuyia and then chali yako sasa mimi akikuja hata unampea tu hiyo sweta aende na.
Kai, mnakuanga hivyo? Fear ladies, by the way. Kai.
Fear men, fear ladies, 'cause inakuanga hivyo.
But madem wanakuanga wicked. Mi nilikamkulan, madem ni sisi tunakuanga wicked.
Siku hizi kwanza
Wanaume wanakuanga tu wametulia tu. Najitetea na nipate mtu.
Yeah, tunaijua hiyo. Tunajua ni Valentine inakuja.
Najitetea. Najitetea, ishafika. Mi najitetea nipate mtu hata wa kuniambia, hey, shika tu aka kama ua, man.
Si mchukue huo msichana man. Ni nini mnataka? Mnatakanga nini? Cheki tu dem.
Me imagine I'll provide for you. Nikiwa na do, me I'll pay rent for you. Me I'll buy you flowers.
Ah, tena usikuwe desperate kama hina. Ah, usikuwe desperate.
Hiyo sikukuwa desperate.
Sasa
Kusupport mtu wako financially ni kukuwa desperate.
utachukua mwenye tu ako huko nje juu amekutaka. Ati ndio useme sijui utamlipia rent utafanya.
Zi.
Ami kuja na hiyo rent, mi si siwezi kulipia. Oh. Huh?
Haya, unaweza peleka chali yako date. Ati mmeenda, wewe una pay for everything.
Date naweza mpeleka, lakini si mazoezi, si kila siku. Once in a while, yeah.
Date si ya kila siku, of course.
Kuna yenye kila time mkienda out, that's what I meant, ni wewe unalipa, una get?
Zi, like you propose for a date, unamwambia like next weekend kuna place nataka nikupeleke.
Naweza. Wewe unapatanga wengine wanakuambia tuende nje tukakule, lakini mkienda hiyo out, bro, ni wewe unaambiwa ulipe.
Mwanaume anakupeleka date alafu una dating akina nani huku nje?
Sijasema ni mimi nimefanya, but
Ai.
na kuona kwenye unataka kuingia, si mimi.
Oh. Umelipia watu wangapi date?
It's not me, oh. Si mimi.
Umelipia watu wangapi date huku nje, msichana?
Sijalipia mtu, ni nini wewe? Lakini naona nikijaribu juu sasa kama nimekukufia na nakutaka, sina kupeleka hiyo out na nalipa.
Bedha madem tunafaa kutafuta hii courage ya ukikrashia boy unamwambia, mbona unaekaeka unaficha ficha?
Enda umwambie. Unamwambia buda unakaa fiti na nakutaka, nipe namba.
Tunaweza try kitu hapa ama hebu kwanza tukulane tujue kama itawaka.
Hapo nakwambia ako na dem, sijakuuliza uko na dem, wewe ndo nataka.
Mi sitaki dem yako, nakutaka wewe.
Wewe ndo nataka. Na pia kama unataka kuja naye pia.
Mkuje mkoa watatu. Watatu tena. Mkuje mkoa wawili.
Hata kama mko wanne, wewe nyi kujeni.
Kuja na familia yako venye tu mko.
Tutaingia hapo ndani.
Bedha madem tunafaa kunormalize hii kitu.
Tunajipea hiyo confidence.
Tunakufa.
Kwani hatujipendi?
Mika kuna mtu nimemark mahali. Kai.
Wewe tuanzie. Ukishafanya sasa na sisi tutajituma sasa.
Kuna mtu nimemark mahali. Hey.
Enda, go girl, go.
Nilikuwa nataka Valentine ipite ndio wasiseme namtafuta juu ya Valentine.
Njia Valentine. Ah, top.
Ndio wasiseme huyu dem anatafuta mtu wa Valentine alafu aniache.
Mshasikia?
Sasa nilikuwa nangoja ipite.
Aya basi. Mwenye kama lakini hatujui ni nani. Ah, umemakiwa basi.
Hata yeye hajijui. Oh God.
Si borake si utaenda tu.
Oya, mimi ni gangster na fall in love, kwani mimi ni wazimu?
Nasikia vizuri.
Mimi niende niambie mwanaume namtaka, kwani nimechizi, nimeachilia?
Kia venye anakataa na kwanza na mechi.
Walai mimi siwezi ambia boy nakutaka. Nikitaka mechi, niambie boy nataka mechi. Ai, si wewe nakushikashika tu inasimama tunapiga wera na unaishia.
Top.
Kwani lazima nikuje nikwambie ati oh nataka. Ati nataka unikule.
Na kama mzafika hiyo place ati unaweza mshikashika.
Mimi ndakushika.
Hadi kama ni msee mmepatana naye tu random.
Siwezi kupatana nawe random na nataka mechi na wewe. Wewe unapatana
Unaweza kuwa pabaya, unaweza kuwa pabaya.
sijaifika hapo.
Najua ulikuwa unataka kuniuliza tu shaye. We, ah ah.
Hey! Unajua unanishtua.
Zi ni vitu zi happen huku nje.
Ati naweza kuwa pabaya. Pabaya wapi?
Pabaya, nataka hiyo dick.
Wapi? Unajua bedha mi hufurahia kuwa dem juu dem anaweza kuwa yes ako tutaisema horny ama tutasema ako na nyege anataka sawa, but yake haishow. Mwanaume akitaka ametaka. Una trouser imeanza kufura, unajua bas boys anataka.
Inasimama hivi anaanza.
Lakini sasa si madem tunaweza ficha, unajua naweza kuonyesha ni kama staki lakini nataka.
Sisi tunaweza na sasa hiyo unauliza guy. Sinipe tu hii chance tu vizuri tu.
Si anishike tu hivi aone venye ndachangamka.
Hivi tu aone venye nitachangamka hapa saa hii. Lakini
Lakini kujiongea.
alafu ufanye useme hivyo and then sasa aende tena kudisappoint.
Sasa si mademu, hiyo ndio kitu tunaogopanga, rejection.
Lakini sasa nikuulize, au mademu wenye wanalipianga au watu wao rent ama wanampea hizo whatever.
Yeah.
Unataka kuniambia ni mapenzi ama ni kukuwa dickmatized ama ni cause
No, ni la, I mean, I think it's love because hataki kuona boy wake akiteseka. Anataka boy wake akuwe comfortable.
Aww, gosh, like you guys,
That's love. Ndio nilikwambia hujaipatana na mapenzi.
kumbe mko in love.
Oh, hujaipenda huko. Hujaipenda ukalipwa mshahara ukaambia boys tokea.
Basi sijapendwa. Basi nikupendwa sijaipendwa. Juu sasa ai.
Wewe ushaipendwa juu unataka kuniambia hakuna mwanaume ashai spend cash on you?
It's not all about money.
Okay, akakupea love ama hujaipendwa?
Mi sijai date na mtu tukakaa more than a year.
Hey!
Nashangaa kwani what's happening?
Hebu niambie, your longest relationship ili last for how long?
Miezi, mi hata sijui, sihesabingi, lakini sidhani kuna yenye ishaipita mwaka. Hata kaa kuna yenye ishaipita mwaka ni ile tumedate, tunakosana, tena tunarudiana, tena tena hivyo.
Kwa hivyo nyinyi ni wale huwa mna celebrate anniversary after one month.
Mimi hata sijawahi
Kucelebrate anniversary.
hata moja.
Hata ukumbukangi ulianza kudate mtu lini?
Mimi hata sikumbukangi hata tulipatana aje. Lakini sasa ni kama ni hizo vitu zinafanya nisipate mtu ama.
Thank you. Umejiambia mwenyewe. Nilikuwa nataka kukuambia nikaona itatoka vibaya. Utaanza kuniambia nimekutusi.
Itabidi nimeanza kuchange jua. I need to change something.
Wewe unajua my longest relationship will last for how long?
Tu usituambie sasa unataka tu nisikie vibaya.
Na my shortest unajua ili last for how long?
For how long?
1 year. That was the shortest. I'm a lover girl manzi. Nimewambia mnitafute. Msinitafute.
Kai.
Ndio mkuje mnivunje roho kenye kamebaki.
Mtu mmoja.
And that was kai hiyo 1 year kwanza nilikuwa naona guy.
Mlikuwa mnakaa pamoja?
Mimi sijaishi na mtu.
Oh.
Yeah.
Sasa ilikuwa aje?
Si tuliachana after 1 year.
Sasa ilikuwa aje like mna date for hiyo mwaka yote?
Hiyo ni my shortest one. Si uniulize longest ilikuwa.
Okay, how was it?
The longest one. Ilikuwa relationship. Tulikuwa tunakulana. Kwani watu wanafanya nini kwa relationship?
Ulitoka hapo na nini?
Tulikuwa tunapendana. Huh?
Ulitoka hapo na nini?
Hakuna. Ndio maana niliend hiyo relationship.
Huo niguo wanaitagia hakuhi nani?
But unajua one thing na wasichana, dem akipenda amependa.
3 years na nitoke hivyo tu.
Even men will agree with this. Dem akipenda amependa. Dem anakuanga tu amefikiria. Wewe hujaipenda, sasa wache kubishana na mimi nishaipenda. Wewe hujui mapenzi ni nini? Wewe nyamaza.
Kama hiyo ndo mapenzi acha ikae staki.
Sasa ndio maana hujaipata.
Ati nimedate na mtu for 3 fucking years na nimetoka bure.
3. Mimi sijakwambia 3, it was 5.
She, hey. Kawena miaka igana. Ona toto ya. How old are you? 'Cause yo. Ama ulianza kudate ukiwa 5, class 5.
Wewe, mimi nilianza kudate nikinyonya, kwani iko nini? Ay, lakini he
5.
I'm 20 something years old. So mi unajua one thing na mimi, I was born nikiamini, nikibelieve in love.
Na last year, ai. That's nice.
I used to see my grandfather and my grandmother love each other before he passed away.
Endelea na hiyo spirit.
So after nimepata my first relationship, hiyo iku last for long. Hapo ilikuwa ya utoto utoto. So ndo niingia kwa hii relationship ili last for long, nilikuwa naona ita end up in marriage and all that. I want to spend the rest of my life with this man.
Na ulikuwa 19.
Ah, sikuwa 19. No. Wacha kuguess nilikuwa na miaka ngapi.
Ah, nataka kujua hiyo miaka yenye ulikuwa 5 years.
Juu saizi
Na ukatoka hivyo ngo.
Imagine.
Ni kukulana tu. Na maybe alikucheat. Unaona? Hizo ndo mambo sitaki kwa hii maisha yangu.
Mbona unanikumbusha nilipita?
Alikucheat? I knew it. Alichoka na hiyo. Unaona venye wanasema ati alichoka na hiyo kitu.
Alichoka na nini? Kitu gani? Yangu ichokeshangi.
Sijui, labda utuambie. Labda utuambie.
Ai, motherfucker, yangu ichoke. Unataka kuniangushia ngori ati aliachana, ati I was the problem. I was never the fucking problem.
Lakini sasa machali mnatakanga nini? Unajua hata unakapea mimba kanazaa na hata akizaa na kaa tu dem. Wengine wetu tukizaa tunakaa. Anyways, ulifanya vibaya. 5 years.
Yeah, na nilikuwa na msupport.
Kai.
Bedha hapo ndo nilikuwa na learn, ukisupport ukionyesha mwanaume unaweza fanya, that's where ana relax. Hafanyi tena, hata enda pale nje aanze kutafuta do. Ukishamwonyesha ati oh, ume lose job, but sasa I got you, sijui because you are my man, nataka kukuprovidea, naweza kulisha, naweza kupea do ya kulipa rent, naweza kubuyia nguo.
Yeah.
That's where the man relax. Ana relax, anajua, ah, my girl got me. 'Cause mi nilikuwa na mi hadi ningepika food home na time madhi ametoka na mwekea food, najua nimekaa vibaya, acha tu nimpelekee food.
Wow.
I was in love.
Hebu tuambie alikufanyia nini? Mliachana mbona?
Si ndio tukuja tuachane, si eti ni kitu alifanya ama ni mimi nilifanya kitu. Imagine niliamka tu one day and I was like, I'm tired of this relationship. Ndio nilikumbuka, huu boys mbona alinicheat one year ago? Huu boy mbona alinishautia 2 days ago? And I was, yeah.
So ni wewe ulichoka.
Niliamka kama nimechoka.
Hiyo ni mbaya. 5 years.
Hadi anauliza, guys, hiyo tulisort, si tuko sawa, ni nini?
By the way, mbona madem tunakuanga hivi?
Naambia, nimechoka man.
Unaweza enda ulale ukumbuke, by the way, mi nikaa nimechoka na huyu mtu. Kwanza mbona aliniongelesha hivi mbele ya watu?
Hadi unaanza kuinvestigate siku fulani last year kuna day alienda club, lakini nikaa kuna dem alikuwa, unaanza investigation na mlisha sort.
Mbona ali Hizo ni signs ushatoka huko. Feelings zime.
Zimeisha. Hivyo ndivyo niliamka, imagine, and I was like, hata akakuja please turudi, ewe bro, tembeza.
Hiyo ni mbaya.
Mimi nishachoka.
Nilikuwa nadhani alikufanyia kitu mbaya.
Zi.
Ah, pole basi.
Unaambia nani pole, mimi ama yeye?
Yeah.
Motherfucker, ni mimi tuko na wewe hapa na unaambia kindume huko.
Sasa wewe nakwambia pole ya nini na ni ulimwacha?
Si ni mimi pole, mbona alinipitisha hell for those 5 years?
Si mlikuwa mnakulana?
And I was proven.
Si wewe ulikuwa sawa nayo?
Ni juu nilikuwa in love, yeah, ako in love.
Sasa unaona mapenzi, oh God. What's love?
Ooh, hata mimi sijui.
What's love? Na si ni wewe umesema ulikuwa in love.
Hiyo time. Hiyo time nilikuwa najua love ni saizi sijui.
What's love?
Unajua unanieka uchungu, unanieka uchungu bedhi ukiuliza mambo ya mapenzi juu Valentine imefika na sina mtu na
Ah, bas, mtuambie hapo. What's love? But then Valentine ni kesho.
by the ladies, ebu mtu comment hapo chini. Ulifanyia chali yako nini for Valentine's? Juu hii video ita drop after Valentine's. Ni nini ulifanyia mtu wako after Valentine? Ulifanyia mtu wako siku ya Valentine?
Juu si kila time ati maboi ndo wanawapeleka sijui out, sijui wanawasap. Hebu tuambie hapo ulifanyia nini mtu wako?
Alafu Valentine's inakujanga date 14 katikati ya mwezi. Ile salary alipewa ilishaisha. Unafanya huu boys anaenda kukopa loan huko akufurahishe, akuletee maua, sijui akupeleke date, akubuyie sijui kiatu, akufanye.
Akufurahishe. Kwani anafaa kufanya?
Wewe motherfucker, nyamaza, wewe date.
Anafaa guy
Wewe ulifanya dem ya wenye chalia wenyewe aenda kukopa wewe ulimfanyia?
mmefanya hadi nitoe motherfucker.
Wewe umemfanyia juu wewe hakuna kitu unaweza fanyia mwanaume.
Mi naweza.
Nini? Kama siku heartbreak?
Sasa si unaona unataka kukuacha lini nikufanyie uone?
Is this day? Niko on.
Thank you. Acha basi.
Ebu by the mtu comment hapo chini, nini ulifanyia chali yako for Valentine?
Naweza.
Si mfanya hata wanaume walie kidogo. Unajua kuna venye unaweza surprise mwanaume alie.
Machozi.
Naweza furahia.
Akilia.
Hebu niambie ni nini hiyo naweza fanya alie juu naweza taka kufanya hiyo mtu alie.
Wewe si ulituambia uko na mtu? Hebu hii Valentine's, hebu mfanyie kitu yenye hujaifanyia boys yoyote.
Sasa nini?
Do the unthinkable.
Hebu niambie, hebu niambie, niambie.
We hebu tushtue. Nitakwambia after hii juu.
Niambie saa hii ndo nisisahau, nitasahau nikitoka hapa.
Mbaie maua. By the way, wanaume wanabaiangwa maua wakikufa. Na aoni umebae maua umekelea kwa kaburi yake.
Huyo wangu atakangi maua.
Mbaie hata watch.
Ako na mingi.
Go get him a shoe.
Ako na viatu mingi hataki zingine.
Hiyo ni zenye yeye amejibuyia. Kuna venye itamtouch juu ni wewe umenunua.
Ai.
Atakuwa like, dem yangu alinibuyia yeye.
Na nikienda nichukue yake yenye yeye amenunua and then nimpeleke.
And that's it with this video, guys. Huyu dem hata hajui romance ni nini. Unaendaje umechukua kiatu mwanaume ameivaa for the longest ni yeye amejibuyia tu na
Like hata jua.
hata jua aje kwani ako
Si ni mtush.
unaniaibishanga. Ai.
Ai, ulikuwa unataka niende ninunue kiatu mpya nimpe? Tondu nĩkĩ anjĩkagĩra? Kunikula peke yake.
Anakukulanga peke yake.
Hey.
Kwa hivyo hajai kubuyia gift.
Ni nini ingine ananifanyianga? Gift si akuje achukue zenye amenunua. Aone kama sitazibuy. Ai. Okay, akuje azichukue. Najinunulia kwanza times 20.
Kuna dem niliona amesema ati ile gift alikuwa amewekea chali yake imeanza kubleed. Sasa atafanya. And that's it with this video, guys. See you next time. Peace.
Bye. Au ulikuwa tu tumalize tu na hiyo.
Nimeikumbuka sahi. Ati wa the gift I wanted to give him imeanza kubleed sana du.
Sasa nitadu.